Tumaini letu. Roho wa Bwana yu juu yangu, na amenipaka mafuta na amenituma kuwatangazia watu habari njema. Hiyo ndiyo kazi tunayokuja kuifanya leo. Ninyi mnakuja kupakwa mafuta, mafuta matakatifu ya Krisma. Mafuta matakatifu ya Krisma ni mafuta yanayoleta kwetu Roho Mtakatifu, yanayoleta nguvu zake Roho Mtakatifu. Na kama anavyosema Nabii Isaya kwamba amenipaka mafuta na amenituma. Na mkipata nguvu ya Roho Mtakatifu mnatumwa, mnakuwa watumwa wa Bwana, mnakuwa mitume wa Bwana. Mafuta ya Krisma yanapakwa kwa sakramenti tatu, na tukisha kupaka mafuta hayo hayafutiki, yanaacha alama ya kudumu. Ndio sababu nitakapokuwa nakupa kipaimara nitasema pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu, na nitakuwekea muhuri huo usoni, ili muhuri ule ubaki nawe maisha yako yote. Hivyo mafuta haya tunayapaka kwa ubatizo, na ukishabatizwa unabatizwa mara moja tu, hata ukikana dini haubatizwi tena. Tunayatoa kwa kipaimara na tunayatoa kwa upadirisho, tunayapaka katika viganja vyake ili viwe vitakatifu, viweze kubariki na kutoa neema. Na askofu anamwagia kichwani ili aweze kupokea majukumu yote ya uaskofu. Na ninyi leo tunakuja kuwapaka mafuta ya kipaimara, kuwaimarisha ili muwe imara katika maisha yenu, ili muwe imara katika matendo yenu, ili muwe imara katika maadili yenu, iwe muwe imara katika sala zenu, iwe muwe imara katika kila mahali mnapokuwa. Na hiyo ndiyo kipaimara, kuimarishwa, kupata nguvu. Kipaimara ni sakramenti ya ukomavu. Maanake sisi tunatambua sasa, ninyi mnaweza kutambua kati ya mema na mabaya, na tunataka tuwape nguvu za Roho Mtakatifu ili muweze kutambua na kufanya yaliyo mema, muweze kutambua na kuchagua yaliyo mazuri, muweze kutambua na kuelekea katika njia ya Bwana. Na hiyo ndiyo kipaimara tunayokuja kuwapa leo. Kama anavyosema Mtakatifu Paulo katika somo la leo, anataka awe kielelezo kwa wengine. Tunataka na ninyi muwe kielelezo kwa wengine, ili watakao waona waseme, ona vijana hawa wamepata sakramenti ya kipaimara. Ona jinsi wanavyotembea vizuri, ona jinsi wanavyofanya vizuri, ona jinsi walivyo mfano kwa wengine. Na hapo mtakuwa mmepata kipaimara. Mko tayari? Walio tayari amsha mkono. Sema, mimi niko tayari kupata kipaimara, kuimarishwa katika Bwana, ili niwe Mkristo imara, na ninajivunia kuwa Mkatoliki, kuwa katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Kwa sauti kubwa, la mitume. Vizuri, hiyo ndiyo kipaimara. Mikono chini. Hiyo ndiyo kipaimara. Maanake mnaipata nguvu, mnapata werevu, mnapata uimara. Na uimara huu mnaupata kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kuunganika na Mwenyezi Mungu, kusali. Wamewafundisha sala, sio? Kila mara kusali. Unapoamka asubuhi unasali, kabla hujalala unasali, kabla hujakula unasali, kabla hujafanya kazi unasali. Sio lazima ziwe sala ndefu, lakini lazima usali, ujiweke mikononi mwa Mungu. Hata kama umechoka namna gani, wala upiga magoti na sali, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni.
Sala kuu ambayo alitufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo kila mara unapokuwa hata hauna muda mrefu, hauna muda mwingi, una haraka, piga magoti na sali sala Baba Yetu. Sali sala ya Baba Yetu, ujiunganishe na Mungu kabla hujaanza siku, kabla hujafanya kazi, kabla hujafanya mitihani, kabla hujafanya lolote, jiunganishe na nani? Jiunganishe na nani? Jiunganishe na Mungu, ndiye Bwana wako, ndiye Mungu wako. Hapo utakuwa kweli umekuwa imara. Hiyo ndiyo sakramenti ya kipaimara, ili muweze kuwa watu wa sala. Jambo la pili, muwe watu wa maadili mazuri, kufanya mambo yaliyo mema, mambo yaliyo matakatifu, lugha nzuri, tabia nzuri, kuja kwa sadaka takatifu ya misa, kutii amri za Mungu. Amri za Mungu ni ngapi? Ni ngapi? Kutii amri za Mungu 10. Na hayo ndiyo maisha yenu. Hapo umepata kipaimara. Ujue kwamba mimi nina maadili, mimi naishi maisha matakatifu, mimi naishi maisha mazuri ya Bwana. Hiyo ni jambo muhimu sana. Maisha yenu yaonyeshe kipaimara yenu. Kila atakayewaona asiaibike kusema jamani, huyu ndiye kijana aliyepata kipaimara, huyu ndiye kijana aliyekuwa amevaa nguo nyekundu Jumamosi iliyopita. Hapana, bali ya furaha aseme tazama, huyu ni kijana, namna anavyoongea, namna alivyo na adabu, namna anavyoitikia, namna anavyotii, namna anavyojituma, namna anavyofanya kazi. Kweli huyu Mkristo aliyepata kipaimara, anayejivunia kuwa Mkristo Mkatoliki. Hiyo ni muhimu sana. Ndio jambo la pili muhimu sana. Jambo la tatu, unapokuwa na wengine usione aibu kujitambua kama Mkatoliki, na uwe tayari kueneza dini yako, uwe tayari kushirikiana na wale wanaoeneza dini, kuingia vyama vya kitume, Utoto Mtakatifu, wengine kuingia kwaya, wengine kuingia vyama vya kitume utakadi unavyokuwa. Kila mara ujione wewe ni Mkatoliki anayesaidia kueneza neno la Mungu, anayesaidia kuwafanya wengine wawe wema. Unapokuwa na kikundi, usiwe na kikundi kibovu cha wale wanaojivunia kufanya mabaya, bali uwe na kikundi kinachojivuna kusema sisi ni maaskari wa Kristo. Kipaimara inakufanya unakuwa askari wa Kristo. Unakuwa nani? Unakuwa nani? Unakuwa askari wa Kristo, na ujivunie kwamba mimi ni askari wa Kristo na nitampigania Kristo mahali popote, na nitampigania Kristo mahali popote nitakapokuwa. Hapo ndio nakuwa kweli umepata sakramenti ya kipaimara, na sakramenti ya kipaimara inakuwa hai ndani mwako, na inaonekana kwa matendo yako, inaonekana kwa kueneza neno la Mungu, inaonekana kwa kuishi na wengine. Yule anayefanya vibaya unamkosoa, na hauendi na ujifungamanishi na vikundi vinavyotenda maovu, vile vya kijiweni, kwenda shule unachelewa, kutii wazazi hautii, mambo mazuri hautaki kutenda, hiyo unajiacha. Nasema mimi ni Mkristo Mkatoliki na najivunia kuwa Mkristo Mkatoliki. Hiyo ndiyo kipaimara. Hiyo ndiyo kipaimara ambayo mnakuja kupata leo. Anavyotuambia Bwana wetu Yesu Kristo, mti utaujua kwa matunda yake. Mti mzuri unazaa matunda mazuri, na mti mbaya unazaa matunda machungu. Ninyi mnapaswa kuwa miti mizuri, mnapaswa kuwa watu wazuri, mnaozaa mambo matakatifu, mnaozaa mambo mazuri, ambao matendo yenu yanaonyesha uzuri wenu. Hiyo ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo anayotuasa na anayotuambia. Leo mnapata kipaimara katika mkesha wa sherehe ya utukufu wa msalaba. Kesho tunaadhimisha sherehe ya utukufu wa msalaba.
Ishara ya Mkristo kwa namna ya pekee Mkatoliki ni msalaba. Na nashukuru sana kwenye mavazi yetu kuna nini? Kuna nini hapa mbele? Kuna msalaba. Kuna nini? Kuna msalaba ambao unawaonyesha ninyi ni nani na mnakuja kufanya kitu gani. Naona wengine wamevaa rozari na chini ya rozari kuna nini? Kuna msalaba unaowaonyesha kweli kwamba ninyi ni watu wa msalaba. Hivyo sote tujivunie msalaba. Kesho mtapata mahubiri juu ya msalaba, lakini nataka niwadokezee toka leo kwamba ishara yetu ni msalaba. Tunafanya ishara ya msalaba kila tunapokuja kusali katika Utatu Mtakatifu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Fanyeni ishara ya msalaba kwa jina. Ongeza sauti nyuma wasikie. Kwa jina. Ehe, nashukuru sana, mmefanya vizuri. Na washukuru walimu wenu. Ishara ya msalaba mmeifanya vizuri. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Na kila mahali ulipo usione aibu. Hata ukiwa kati ya watu usiogope kufanya ishara ya msalaba. Ndio ishara yetu na ndio ishara ya wokovu wetu. Usiogope kuvaa rozari yenye msalaba au kwenda nayo. Usiogope au usione aibu kujitambulisha kama mtu wa msalaba. Msalaba ndio ishara ambayo Kristo ametupa ili sote tuone fahari kuwa watu wa msalaba, tuone fahari kuwa watu wanaomfuata Kristo. Na kila tunapomfuata Kristo, anavyotuambia Mtakatifu Paulo, Mungu anatupa karama mbalimbali. Kumfuata Kristo ni kujituma, ni kuonyesha karama zako, ni kuendeleza karama zako, ni kufanya kazi. Hivyo ninyi kama watu wa kipaimara na watu wa msalaba, lazima kila mara ujitume. Ukiwa darasani ufanye unavyoweza, ujifunze vizuri. Ukiwa nyumbani ufanye unavyoweza, kila kitu kiende vizuri. Huo ndio msalaba wa Kristo. Kubeba ni kutimiza majukumu yetu, ni kufanya kila kitu kilicho kizuri, kila kitu ambacho Mungu anapenda. Hivyo nyote mmefundishwa mambo mazuri, na leo tunakuja kuwaombea mapaji mangapi? Mapaji saba ya Roho Mtakatifu, ili kusudi mapaji haya yawaimarishe katika maisha yenu, yawaimarishe katika makuzi yenu. Na ukishirikiana na wengine walio wazuri, mambo yako yatakwenda vizuri. Hivyo tushikamane, uwe shuleni, uwe nyumbani, ushikamane na wale ndugu zako na watoto wenzako ambao wana nia nzuri, na hapo mambo yako yatanyooka na mambo yako yatakwenda vizuri. Nikishamaliza mahubiri ambayo karibu namaliza, tutaanza ibada ya kipaimara. Ibada ya kipaimara. Jambo la kwanza ni kumkataa shetani. Mko tayari kumkataa shetani? Mko tayari kumkataa shetani? Maanake kukataa dhambi, kukataa mambo yote maovu, kukataa lugha mbaya, kukataa mwenendo mbaya, kukataa kutotii wazazi na mambo mengine yote. Hiyo ndiyo kumkataa shetani. Na leo kwa sababu wengi wenu mlibatizwa mkiwa wadogo, wazazi wenu ndio walimkataa shetani kwa niaba yenu katika ubatizo. Leo tunataka ninyi wenyewe mumkatae shetani. Nikisema unamkataa shetani, unajibu vizuri sana, namkataa. Sio tunamkataa. Leo kila mmoja roho kwake, namkataa. Namkataa shetani. Na baada ya hapo tutarudia imani yetu. Nitakuuliza, unasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi? Unasema tunasadiki katika imani yetu. Tutarudia imani yetu. Na naomba unaposema namkataa uamshe mkono, mimi nitakuwa huku juu, nitaona nani ameamsha. Unaposema namkataa Mungu shetani, unafanya nini? Unaamsha. Unaposema nasadiki unafanya nini? Unaamsha.
Tusije tukaibishana. Simama tufanye mazoezi. Kipaimara wote simama. Unamkataa shetani? Sauti hatujasikia kwa kumkataa shetani, unaweza kumkataa kwa nguvu zote. Unamkataa shetani na hila zake zote na madhambi yake yote na matusi yake yote na unywaji wake pombe na uchelewaji shuleni na kutotii wazazi na ugomvi na wengine na kusengenya wengine na usemaji uongo na kuchukua vitu vya watu na kuharibu vitu vya watu na kutukana wengine. Vizuri. Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi? Mnasadiki kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mungu? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu mtakayepewa leo? Mnasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na maondoleo ya dhambi na ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Amina. Asante, tuwapigie makofi jamani. Na imani mlionyesha leo hapa, mnapaswa kukaa nayo maisha yenu yote. Inapaswa kuwachukua, kuwapa nguvu. Na tukishaona kwamba kweli mmemkataa shetani, mimi na mapade wenzangu tutawanyoshea mikono. Tutawanyoshea mikono na tutaombea mapaji mangapi? Mapaji mangapi? Mangapi? Mnayajua ni yapi? Hongera sana, hongera sana. Kwa namna ya pekee tuwapongeze walimu. Niona Sister Fara itazama chini akasema, Mungu wangu, hapa mambo yakiharibika tunaharibikiwa hapa. Hongera sana, hongera sana. Tutawaombea mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Tutawaombea mapaji saba ya Roho Mtakatifu ili yawashukie na yatembee pamoja nanyi katika makuzi yenu. Makuzi yenu yaimarishwe na Roho wa Bwana na Roho Mtakatifu, Roho muimarishaji, Roho mleta nguvu, Roho mleta busara, Roho mleta ufanisi, ili maisha yenu yawe maisha ya ufanisi. Na tukisha maliza hiyo, mtakuja hapa kupata sakramenti ya kipaimara. Sijui, nadhani wamepanga vizuri, mtafanya mstari mmoja, mstari mmoja, na ukifika pale mna makaratasi mnayo yenye jina lako. Basi kama hauna bado, kama umepoteza, nikimaliza sasa kimbia sana kwa katekista wako akusaidie, kwa sababu ukifika hapa bila karatasi utapata shida. Ukifika hapa bila karatasi, Father Hubert ni mkali hapa, utapata shida. Tumeelewana? Hivyo kama huna karatasi, kimbia mapema kwa katekista wako. Na ukija pale nitashika karatasi yako, ataniambia jina lako, nitasema Andrea, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Unajibu? Elizabeth, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Unajibu? Hapo nitakupaka mafuta ya Krisma usoni, na huo ndio muhuri ninakugonga, muhuri wa mapaji ya Roho Mtakatifu. Inaingia ndani yako, inakaa ndani yako, inadumu ndani yako, inakuongoza maisha yako yote. Alafu nasema amani iwe nawe, amani iwe nawe, ili tuondokane kwa amani na vizuri. Usiogope, nikisema amani iwe nawe nitafanya nini? Nitakupiga kofi ili mashetani yote yaondoke. Naona mmoja anaanza kusugua hapa. Usiwe na wasiwasi, wewe ni mdogo, utapiga kidogo. Wale warefu refu ndio utapiga sana.
Ili mashetani yote yafanye nini? Yaondoke. Hiyo ndio ishara kwamba kipaimara yako imefanya nini? Imekamilika. Kipaimara yako imekamilika, hapo unaweza kwenda kuketi vizuri, unakuwa kijana aliyeimarika. Na ukishaimarika, mlango unafunguliwa sasa. Unaweza baadaye ukafunga ndoa, unaweza ukafanya nadhiri za utawa, unaweza ukawa padre, umeshapata sakramenti ya ukomavu. Unaweza ukasimamia ubatizo, unaweza ukasimamia kipaimara, unaweza ukasimamia ndoa, kwa sababu umepata sakramenti ya ukomavu na sakramenti ya kuimarishwa. Wakristo wapendwa, nawashukuru sana kwa kuwasindikiza watoto wetu katika siku hii maalum ya kipaimara, na naomba tuendelee kuwaombea kwa sababu wengi wao ni wadogo, lakini wanaingia katika umri ambao ni muhimu sana, ni umri nyeti katika maisha yao. Ni umri ambapo mtu anaweza akajenga au akabomoa, na tunawapa nguvu za Roho Mtakatifu ili waweze kujenga, ili maisha yao yaweze kuimarika. Lakini maisha yao yataimarika kama sisi wakubwa tunawaongoza vizuri, kama sisi wakubwa tunawapa mfano bora, kama sisi wakubwa tunawaelekeza katika amri za Mungu. Hiyo naomba sisi tuchukue lile jukumu la kuwaonyesha njia iliyo nzuri, na kwa namna ya pekee tuwaombee katika sadaka takatifu hii. Hii Roho wa Bwana awashukie, awaongoze na kukaa pamoja nao. Tumsifu Yesu Kristo.